Mimi nanukuu maelezo ya wenyeji hususani kwa Charles Kibega, anasema kwamba hawa watakokuwa wamehusika ni wafugaji, kwa sababu huyu mtu walikuwa wanafanya shughuli zao huko kando kando ya mto Ame. Kwa hiyo wafugaji waliokuwa wanachungia maeneo yale ni wachungaji kutoka Mtakuja. Kwa hiyo tukamchukua yule mgonjwa alikuwa na jeraha kichwani, tukampakia kwenye pikipiki mpaka kituo cha Dakawa. Tuliporudi asubuhi, nawasiliana na bwana Chale kwamba sasa bwana, mimi ndio nataka kuelekea, na ananiambia bwana, taarifa ilipatikana kule mgonjwa amefariki.
Marehemu alikuwa ni mkulima wa mboga mboga kule maeneo ya magereza. Wamasai wamemuhisi kwamba yeye ndiyo mtoa ripoti kwa maaskari kwamba ng'ombe zao zikamatwe kwa sababu ya uharibifu wa mazao madogo madogo. Kwa hiyo wale Masai walikuja, walikuwa 9. Walipofika 9 pale shamba, hawajataka kuhojiana na mtu wowote. Wakaanza kuongea wenyewe lugha yao ya Kimasai na kuanza kuwashambulia. Lakini pembeni alikuwa mgambo, wote wakaanza kupigwa. Na wao maelezo yao waliokuwa wanatoa kwamba wanasema, kwa nini kila siku ng'ombe zetu zikamatwe? Kwa nini kila siku ng'ombe zetu zikamatwe? Huku akiendelea na kipigo. Ndio kuwajeruhi wote wawili na mmoja kupata mauti.
Ndio msaada wangu, anatafuta nanunua unga nakula, nikiumwa ananisaidia kunipeleka hospitali. Naomba msaada ili serikali inisaidie.
Hili sio tukio la kwanza. Kuna tukio lingine lilitokea kama miaka 7 iliyopita. Kuna mwananchi wangu pia kitongoji changu alipigwa mashambani huko, lakini mwisho wa siku tukazika, na sijajua kwamba baada ya kuzika ni nini kilichoendelea, lakini ninachokitambua mimi ni hicho. Kwa hiyo hili si jambo la kwanza, ina maana ni jambo la pili kwenye kitongoji changu.
Nilaani vikali kitendo cha baadhi ya wananchi ama kitendo cha baadhi ya raia kujichukulia sheria mkononi, kwa sababu ukifuatilia namna ambavyo na taarifa ambazo nimejuzwa, taarifa za awali kutoka kwenye vyombo vya ulinzi na usalama ambazo nimejuzwa, na baada ya kufanya ufuatiliaji wa karibu imebainika kwamba tukio hili limetokana na ulipizaji wa kisasi, kwa sababu huko nyuma tayari kuna kumbukumbu ya tukio ambalo lilitokea tarehe 10 ambapo hawa vijana wawili ambao wanadaiwa kuwajeruhi hawa watu na mmoja kupoteza maisha walihusishwa moja kwa moja katika hilo tukio. Tukio ambalo kwa taarifa zinaeleza kwamba hawa ndugu zetu wa Shima baada ya kuvunja ama baada ya kufanya hilo tukio la uvunjifu wa amani waliwachukulia hatua. Kwa hiyo walirudi siku ya pili baada ya kuchukuliwa hatua tarehe 10, wakarudi tarehe 11 na wao kuja kutaka kulipiza kisasi kwa walinzi wa ambao wanatoa huduma kupitia shirika hili la Shima. Sasa kwa bahati mbaya, huyu ambaye naye alikuwa anakunywa maji naye akajikuta kwamba ameingia kwenye msukosuko huo, na baada ya kujeruhiwa alifikishwa hospitali, lakini kama ambavyo nimesema majira ya usiku alifariki dunia.